Tunaipata hivi sasa. Tayari tulikuwa tumepatiwa onyo na idara ya hali ya hewa kuwa tutapokea hii mvua. Kwa hivyo tulikuwa tunajua kutoka kitambo kuwa hii mvua tunaitarajia, na kwa kawaida ni kawaida kuwa kila mwaka mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 tunapokea hizi zinaitwa short rains kila mwaka, lakini tulipatiwa onyo kuwa mwaka huu tunatarajia kuwa mvua itakuwa ni kiwango cha juu kuliko kawaida.
Naam.
Kwa hivyo baadaye ikatokea kuwa kuna hii mvua hatuitarajii tena, ikatokea ni kidogo watu kukanganyana kidogo. Kwa hivyo yani community kidogo wakarelax, wakajua kuwa hii mvua hatuitarajii tena, lakini baadaye mvua ikakuja na ndio hii tunaipata, na huwa mvua ni baraka, lakini wakati mwingine pia kama hujajipanga vizuri inaweza ikakuletea maafa. Kwa hivyo kunazo mpaka sasa tuko na kaunti 37 ambazo wameripoti kuwa wameathirika na hii mvua ya kutoka mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12. Na nikisema wameathirika ni kuwa tumeweza kupoteza mpaka sasa tumeweza kupoteza uhai watu 97 mpaka hii leo, mpaka jana. Hii ni hesabu ya jana. Mpaka jana tuko na watu 97 ambao tumeweza kupoteza uhai. Tuko na watu 230 ambao wameweza kujeruhiwa wakati wa huu mvua. Kuna watu 46,497 ambao wameweza kupoteza makao. Hivi sasa tukiongea, either wako katika makambi ama wamehifadhiwa na majirani ama wamehifadhiwa na watu wa karibu. Takriban karibu 100,000, 99,848 hao wameweza kuathirika directly, na kuna wale ambao wameweza kuathirika indirectly ni zaidi ya nusu milioni. Nikisema directly na indirectly ni kivipi? Indirectly mfano hospitali imeweza kufungwa, kwa masoko hakuna tena chakula katika masoko. Kwa hivyo hata kama mimi niko katika nyumba yangu, niko na hela zangu, lakini hakuna kitu cha kwenda kununua katika soko. Umeelewa?
Naam.
Na nikisema directly ni kuwa nyumba yangu haijaanguka, lakini imekuwa marooned. Nyumba imezingirwa na maji, siwezi kulala, siwezi kuishi katika hiyo nyumba. Lakini nyumba yangu iko imesimama tu wima. Wale ambao wameweza kupoteza makao ni kuwa nyumba zao zimeathirika kabisa. Sasa ni mpaka waanze tena maisha upya. Katika mikoa ambazo zimeathirika zaidi, mkoa wa Kaskazini Mashariki, Northeastern Region, hao wameweza kuathirika zaidi. Nikisema wameweza kuathirika zaidi ni kuwa barabara nyingi katika hizo sehemu zao zimeweza kukatwa, kumaanisha hakuna magari ambayo yanaweza kuingia huko ndani. Nikisema hakuna magari ni kuwa wao si wakulima wa kutoa vyakula, wao wengi ni pastoralist, ni wafugaji wa wanyama. Nikisema pia wafugaji wa wanyama, wanyama wao wengi pia wameweza kuwapoteza. Wanyama idadi ya almost 13,000 wameweza kupoteza maisha yao, na wameathirika zaidi kwa kuwa hakuna tena magari ya vyakula vinaweza kuingia katika hizo sehemu zao. Kwa hivyo sasa ni vyakula ni either ziletwe kwa ndege, lakini ukisema kwa ndege itakuwa si chakula cha kutosha. Vyakula vingi itakuwa ni vinakuja kwa barabara, kwa sababu kama hizi ni nyanya, ni mboga, zote zinakuja kutoka hizi sehemu zetu huko up country zinaenda katika sehemu hizo za northeastern. Katika sehemu za coast kama Tana River, mpaka jana wameweza kurecord maji kiwango cha juu zaidi katika hiyo river ya Tana. Maji zaidi ya mita 6 kiurefu, ambao si kawaida. Hiyo ni maji kiwango cha juu. Binadamu wa kawaida huwa ni kama mita 2, ni less than 2 meters. Sasa wao wamerekodi maji zaidi ya mita 6, inaelekea mita 7. Hiyo ni kiwango zaidi kabisa ambao wameweza kurekodi katika hiyo kaunti ya Tana River. Katika nchi nzima ni 31 health facilities. Tukiongea kuhusu mashule ni mashule 24 ambao wameweza imeweza kuathirika na hii athari ya mvua. Katika biashara, kuna biashara tumeweza kupata ripoti biashara zaidi ya 1211 ambayo imeweza kuathirika pia na hii masuala ya mvua. Kwa hivyo hii mvua imeweza kutuathiri sana.
Mpaka sasa Kenya Red Cross vile tunafanya, kuna ile inaitwa targeting, kuweza kusajili wale watu ambao tutawasaidia. Imefika 23,000, wale ambao wako hali mbaya zaidi 23,693. Kabla wakati tumepata hii alert ya mvua tuliweza kugawanya mbegu ili watu waweze kupanda, hasa hasa zile kaunti ambazo ziliathirika zaidi wakati wa baa la njaa. Na pia zile mbegu tuliwapatia ni zile drought resistance, ambapo yani ikiwa tutapanda hizi mbegu hata ikikuja baa la njaa bado zitaweza kusurvive. Kwa hivyo tuliweza kugawanya mbegu katika kaunti 7 na tumeweza kupeana non-food items, vitu ambavyo si vyakula katika familia zinaelekea zaidi ya 5,000. Na kuna hizi zinaitwa food items pia tumeweza kupatiana kwa familia hasa hasa katika zile makambi, na pia tumepeana hizi toilet slabs, kujenga vyoo katika makambi kwa sababu watu waweze kujisaidia wale ambao wamepiga makambi. Hivi sasa tunaendelea na zile assessment, needs assessment, hasa hasa upande wa afya. Tumeona kuwa kunazo kaunti ambao wameanza kuripoti kuwa kuna magonjwa ya kuhara. Hatuja confirm kama ni kipindupindu ama ni nini, lakini tayari kuna magonjwa yameanza kuchipuka katika zile kaunti ambazo zimeathirika na hii masuala ya mvua. Na timu zetu ziko on the ground tayari tumedeploy team ya kwenda Tana River, tayari kuna teams ambazo ziko Mandera, Garissa, Lamu. Kuna teams ambazo tumezituma kule mashinani ili waweze kusaidiana na serikali hasa hasa idara ya afya katika masuala ya kukabiliana na hii masuala ya magonjwa katika zile sehemu ambazo zimeathirika na hii mvua ya El Nino.
Mohamed, hadi kufikia sasa ulitaja mwenyewe ukasema kwanza kuna counties kama 39 ambazo zimeathirika, 37 ambazo zimeathirika.
37. Ndio.
Ina maana kuna counties ambazo bado hazijaathirika. Kuna uwezekano pia hizi counties zitafikiwa na El Nino ama hizo counties ziko salama?
Mpaka sasa zile ambazo zimeweza kuathirika na mvua ni kaunti 37.
Yeah.
Haimaanishi kuwa zile kaunti zingine bado mvua haijaanza kunyesha. Mvua imenyesha, sema tu hakuna ripoti za athari ya hii mvua. Na kulingana na director wa Kenya Meteorological Department ambao tulikuwa naye katika mkutano mwingine juzi, alikuwa amesema bado hii mvua tunaitarajia iendelee. Kwa hivyo hatutasema kuwa wataathirika ama hawataathirika. Anasema kama hawajaathirika wasubiri zamu yao pia itawafikia, lakini wanatakana wawe wanajitayarisha. Wanajitayarishe ili ikiwa mvua itawafikia isiwapate kama hizi kaunti zingine ambazo walipatwa hawako tayari.
Asante.
Naam.
Kuna swali ambalo hata alikuwa ameuliza, hilo hilo tu ndo nitakaloliuliza. Serikali zetu za kaunti zilikuwa zimejitayarisha na zinashirikiana nanyi katika kusaidia Wakenya ama kuwasaidia Wakenya ambao wamepatikana katika matatizo haya?
Naam. Hivi sasa tuko pamoja na tunashirikiana kwa karibu na ile serikali kuu na zile serikali za kaunti. Unajua kuna ile komiti huku kwa serikali kuu ambapo Secretary General wetu anakaa katika hiyo komiti, na zile serikali za kaunti pia wanafanya kwa ukaribu na zile matawi zetu za Red Cross katika hizo kaunti. Hivi sasa najua kuna assessment, joint assessment ambazo zinafanyika. Kuna kazi nyingi ambazo tunafanya pamoja na serikali za kaunti. Kama ni evacuation, kutoa wale waathiriwa katika majumba zao, tunashirikiana na wao. Yaani kuna ushirikiano kati ya serikali za kaunti na washikadau wengine wote katika masuala ya haya ya majanga.
Okay. Kwa hiyo si kwamba ati serikali zetu za kaunti zimeacha tu.
Naam. No, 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 hakuna, no, ziko mbioni na tunafanya kazi na wao kwa ukaribu.
Zipo mbioni.
Naam.
Najua umesema na ni sawa na tulivyoambiwa kwamba mvua itaendelea, na katika mvua kuendelea labda kuna uwezekano tukazidi kuona Wakenya wengi wakizidi kuathirika.
Naam.
Ni misaada ipi ambayo mnaweza kuwa mkihitaji na Wakenya ambao wana moyo wa kusaidia wanaweza wakasaidia vipi?
Kabla hatujaongea kuhusu misaada, kwanza ni vizuri Wakenya wakiwa wanajua, wanatarajia kuwa hii mvua itaendelea kunyesha.
Naam.
Ni vizuri wale ambao wanaishi katika zile sehemu za chini waweze kuhama Watoke waje sehemu za juu, wasisubiri mpaka mvua iwapate kule chini, iweze ikabomoa nyumba zao, iweze kupoteza maisha yao ikiwa wao hawajachukua hatua yoyote. Ni vizuri kama hujaathirika, ni vizuri uchukue tahadhari, uweze ukatoka katika zile sehemu za chini uje sehemu za juu ili uweze kunusurika na haya maafa yanayosababishwa na mvua. Na katika zile sehemu ambazo tayari kumeathirika, najua hii mvua tayari imejaa katika mashimo ya choo, ile choo kimetibuka juu, kuna uwezekano wa mkurupuko wa magonjwa. Ni watu wachukue tahadhari. Aidha haya maji ambao wanatumia kunywa, wayatibu haya maji kwa kutumia madawa, kama ni Aquatabs, kama ni hizi madawa za kutibu maji, ama kama hawana madawa ya kutibu maji, waweze kuchemsha haya maji. Wasingojee wapatwe na magonjwa ndio wakimbilie sasa kutafuta matibabu ya haya magonjwa.
Nyinyi mfano tu Amref, najua kuna yale ambayo huwa hamwezi mkapuuza. Kwa hivi sasa kadri mvua inavyoendelea kunyesha, pengine kuna baadhi ya maeneo ambayo nyinyi mmeweza kumap, mnasema kwamba hapa ikiendelea wiki ingine moja hawa wana hatari hawa, yani iwe ni kama mapema mapema, maanake unaona sasa North East wote wamepatikana, haujui mtaanzia wapi malizia wapi. Lakini kadri mvua inavyoendelea kunyesha, najua Red Cross mko kote nchini, pengine kuna yale maeneo ambayo mmeweza kumap kwamba haya yanakaa yanaweza kukalipuka tena.
Kwa hivi sasa tusema Tana River imeweza kuathirika, lakini tunahofia athari ikakuwa zaidi ya vile ilivyo hivi sasa, kwa sababu licha ya kuwa pengine Tana River itanyesha ama haitanyesha, ile River Tana inachukua maji kutoka sehemu nyingi. Kwa hivyo hata ikinyesha sehemu za Ukambani, kuna zile sehemu ambazo ikinyesha maji yanateremkia wapi? Yanateremkia Tana River. Hivi sasa nakwambia mpaka jana imeweza kurekodi kiwango cha juu kabisa cha maji katika mto Tana. Kumaanisha ikiwa itaendelea kunyesha, hata kama haitanyesha Tana River, itanyesha sehemu zingine. Hiyo maji ikienda ikavunja zile kingo za mto Tana, basi tunatarajia athari itakuwa ni zaidi na zaidi na zaidi.
Aha.
Kwa hivyo wale watu ambao wako katika huo mto Tana ni vizuri wahame, wasongee mbali na huo mto Tana ili wasisubiri mto Tana uweze kuvunja kingo zake ikawapata katika hali ambao hawataweza kujisaidia.
Yes.
Naam.
Pengine kuna wengine tutasema sisi kwetu huko hamna mafuriko, Rift Valley, Western. Unajua kuna watu sisi kwetu kumenyesha, sisi si watu wa kubebwa na mafuriko. Kuna maeneo hii Kenya ambayo pengine hawezi yakaathirika na El Nino.
Kuna sehemu nyingi ambao kama huko Rift Valley unasema Turkana wameweza kuathirika, huku hapa Eastern kama Meru wameweza kuathirika, karibu mikoa yote imeweza kuathirika. Lakini tuseme kama mkoa hii wa huku Northeastern ni karibu kaunti zote zimeweza kuathirika na watu wamekuwa marooned, na zile barabara zao zote zimeweza kuathirika.
Yes.
Kwa hivyo hakuna magari inaweza kuingia na kutoka. Kwa hivyo misaada yote ni lazima ibebwe na ndege ipelekwe katika hiyo sehemu. Lakini nisema tofauti na hii sehemu zingine ni kuwa barabara at least kunazo zile ambazo zimeweza kuathirika kama bridge ya Mbogolo pale Kilifi imeweza kuathirika, imeenda hiyo bridge. Katika hiyo barabara ya Bura kuenda Garissa pia imeweza kukatika. Kwa hivyo watu ambao ukitoka Bura hawezi kuja Garissa. Unaona, kutoka Nairobi huwezi kuja mpaka uchukue njia ndefu ya kuzunguka ili kuweza kufika wale watu ambao wako katika hayo maeneo.